Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wa habari zenyewe za moto. Goma yalengwa na muungano wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF. Waziri wa Ulinzi ataka kuongeza ushirikiano ndani ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wazalendo wauchukua tena mji wa Ngungu. Ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki, ambako unakuwa kunasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 13 za mwezi wa kwanza 2025. Na moja kwa moja tuingie ndani ya mji wa Goma ambako magaidi wa Alliance Fleuve Congo na M23 pamoja na RDF walenga kuvamia mji wa Goma. Mji mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, Goma, ambao ndio mji msafi zaidi kuliko yote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na tena mji wa kitalii, umeingia kwenye darubini ya magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 na RDF ndani ya siku chache zijazo. Shirika la kiraia la Masisi laitaka serikali kuwa makini kutokana na mipango mipya ya magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF ya kuvamia mji wa Goma. Huku mapigano yakiendelea kando kando mwa jiji hilo jana ya tarehe 12 mwezi wa kwanza 2025 na kufanya raia kukimbia kwa wingi kutoka eneo ambako adui anashikilia na kukimbilia ndani ya jiji hilo la kiutalii. Raia wanaotoka maeneo ya Mushaki kuelekea Sake, wengine ndani ya jiji la Goma, hao wote ndani yao kuna magaidi wanaojifanya raia, lasema shirika hilo la kiraia. Tunaitaka serikali kuwa makini, adui anakuja pande zote na raia wanaokimbia kuna mahadui ambao wamejipenyeza ndani, wakiingia ndani ya mji wa Goma waanzishe mashambulizi, kisha wenzao waje kwa nje kwa ajili ya kuwasaidia, limesisitiza hivyo shirika hilo la kiraia. Mbinu hizo zilitumika pia kuiangusha Bunagana, Kiwanja, Rumangabo, Rubaya pamoja na Kanyabayonga. Baadhi ya raia wana mtazamo tofauti na hili ambalo liko linaendelea huko ambako magaidi wanajigeuza kuwa raia kwa ajili ya kuingia ndani ya mji wa Sake pamoja na mji wa Goma. Tusikilize ujumbe huu kutoka kwa raia waaminifu.
Tunapata alerte kuwa Mushaki batu bako nakimbia, on ne sait pas bako nakimbia, nani anabakimbiza. Basione mbuni mwanamuke, basione mbuni muzee, batu yote chini ya ulinzi, contrôle systématique. Musijilimite kubya carte, puisque l'ennemi aussi a des cartes d'électeurs. Ne vous limitez pas kuona physionomie. Mtu anaweza vala nguo unawazia ni mwanamke, kumbe ni mwanaume. Nilifunga mumoya pale Mugunga, hapana mumoya hata wawili. Alitokaka Rubaya na vala vikwembe na malibaya, wakati tunamukontrole tunakuta ni mwanaume. Mufanye ile contrôle systématique, chers compatriotes. Ne laissez pas le couloir à l'ennemi. Wote mumutaona anaonekana kuwa mwanaume, mufunge, muarete tout ce monde là banakuya munjia ya ennemi, ivule infiltre mumugini juu baweze kukamata mugini. Mukuwe prudent. À Kibumba ya la guerre, au parc, le parc ya la guerre, axe je pense de l'autre côté à Masisi ya la guerre. N'acceptez pas quelqu'un d'entrer Mufanye fouille systématique s'il vous plaît. Anabeba matelas, mutie chini mubomole. Anabeba chungu, anabeba bidon, tous mubomole, mutie pembeni. Ni message nimependa nibatumie ili muipartage kuba patriote bote benye biko mu maligne de front, basione ile maattroupement zimwazimoya, mufanye sa vile ba Américains banafanyaka, mufanye sa vile ba Américains banafanyaka. Tena munabasimamishia en distance s'il vous plaît, basi baingie ndani. Ils peuvent aller comme ça na bako ba kaida wanajifunga mabombe na mabitu fulani fulani. Soyez prudents.
Naam, karibu sana ndugu mtazamaji, baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ambako adui anataka kujipenyeza kwa kujifanya raia alokimbia vita ili aingie ndani ya mji wa Goma pamoja na Sake kwa lengo la kuangusha miji hiyo irudi ingie mikononi mwa magaidi. Tuingie moja kwa moja ndani ya mji wa Kinshasa. Waziri wa Ulinzi ataka kuongeza ushirikiano ndani ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Kutokana na mabadiliko yaliyofanywa ndani ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwa kuingia na kuanza kwa kazi upya kwa makamanda na viongozi wapya, hivi mambo ya vikao yamekuwa hayakatiki kwa lengo la kuboresha na kutaka kuleta ufanisi na sura mpya ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwa nia ya kulinda mipaka ya nchi pamoja na raia dhidi ya uvamizi wa Rwanda kupitia muungano wa Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF. Waziri wa Ulinzi Bwana Guy Kabondo Mwadiamvita alianzisha upya utendaji wake wa kazi kwa vikao na makamanda wakuu wa jeshi huku wakiongozwa na kamanda mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Luteni Jenerali Jules Banza Mwilambwe. Kwenye vikao hivyo hali ya usalama ndiyo ilikuwa chaguo la kwanza na kutafuta jinsi ya kulipandisha tena jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo liweze kuwa na uwezo wa kupindukia kwa lengo la kulinda mipaka, kulinda raia pamoja na mali yake na kuhakikisha kwamba linawadhibiti magaidi wa M23, Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Makamanda wapya ambao wameweza kuchaguliwa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kupewa rasmi wadhifa huo na kuanza kuongoza vikosi vyao wanategemea kuleta mabadiliko makubwa ndani ya jeshi hilo, kitu ambacho hapo mwanzo kilikuwa hakipo. Jeshi lilikuwa linadhibitiwa na usaliti ndani yake na wizi pamoja na mambo mengine ambayo yalikuwa hayastahili. Kwa uteuzi huu wa makamanda mapya, matumaini ya Wakongomani wengi ni kwamba yale yote yaliyokuwa yanashutumiwa kwa majeshi ya FARDC hayatojirudia na watafanya kazi kutokana na jinsi rais wa nchi anavyotaka kazi ifanyike kwa ajili ya kulinda mipaka na wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV. Baada ya kutoka huko ndani ya mji wa Kinshasa, turejee maeneo ya Kivu ya Kaskazini ambako mji wa Ngungu umerejea tena mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo, huku wananchi wakifurahia na wakiamini jeshi na kuchukizwa kwa nini magaidi waliweza kuingia hapo na walikuwa wananyanyasika kipindi wako chini ya utawala wa magaidi hao. Na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutokana na uwezo na nguvu ambao wameanza kuonyesha hapa siku za karibuni, wamekuwa wakifanya operesheni za mara kwa mara na hivyo kuendeleza harakati za kumrudisha na kumtwanga adui ambaye ni muungano wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF, kumrejesha nyuma na huku kuchukua tena upya mji wa Ngungu ambao ulikuwa mikononi mwa magaidi hao. Msemaji wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini alikuwa na haya ya kuzungumza.
L'ennemi était à Ngungu et il continuait à larguer des bombes sur les déplacés, sur nos populations. Vu cet état de choses, le commandant Tafok Sud Kivu et le commandant Tafok Nord Kivu ont compris qu'il fallait faire une planification Pour riposter, n'est-ce pas, aux incessantes attaques et violations du cessez-le-feu par l'ennemi. Et raison pour laquelle les forces armées de la République démocratique du Congo ont récupéré Ngungu et repoussé l'ennemi et sécurisé notre population qui rentre déjà en Ngungu, comme vous venez de le constater. La situation est telle que les forces armées de la République démocratique du Congo, appuyées par les Wazalendo, continuent à repousser l'ennemi en profondeur, de manière à ce que notre population soit vraiment protégée. Et c'est le travail que les forces armées de la République démocratique du Congo est en train de faire au moment où je suis en train de parler avec vous. Ben, écoutez, nous observons les cessez-le-feu comme voulu par la hiérarchie. Mais il s'est fait que nous ne pouvons pas. Les forces armées de la République démocratique du Congo ne peuvent pas admettre que les tirs aveugles de l'armée rwandaise et ses alliés fassent du mal aux déplacés et à notre population. Et donc, l'opération Caterpillar 2, planifiée par le commandant TAFOC Nord Kivu et le commandant TAFOC Sud Kivu, a pour mission de riposter à toutes les violations du cessez-le-feu par l'armée rwandaise et ses multiples alliés. Dans la population de Ngungu, qu'elle se mette à l'abri, son armée, accompagnée par les volontaires pour la défense de la patrie, sont en train de faire tout pour que la situation redevienne calme. Au moment où je vous parle, que notre population sache que son armée est en train de repousser encore l'ennemi en profondeur, de manière à ce que la population de Ngungu retrouve pleinement sa quiétude.
Kutokana na mazingira ambayo wananchi walikuwa wanayaishi wakati utawala wa muungano wa Alliance Fleuve Congo M23 na RDF walipokuwa maeneo hayo, walikuwa wanateseka. Hawa hapa wananchi wa Ngungu.
Jeshi yetu ya taifa ikifika. Leo tuko na furaha sana kuona jeshi yetu ya taifa ikifika hapa mjini Ngungu kwa kumkimbiza M23. Wakati M23 ilikuwa hapa, wakazi walikuwa wanatatizwa, walikuwa na shida ya nguvu sana, kwani walikuwa wanalima virai hakuna wa kuviuza, wanalima mihindi hakuna wa kuiuza. Lakini tuko na hakika kama jinsi FARDC inafika hapa, kitu yote itakuwa mzuri. Polisi mimi naona tulikuwa na siku mingi na polisi haiko hapa, lakini kwa leo tunaona polisi nayo inaanza fika.
Tuko Ngungu, tuko ya furaha juu tulishaona FARDC. Tulikuwa tunaishi mubaya juu ya M23. Tunaambia FARDC karibu huku Ngungu. Tunaambia population ikuye juu huku tuko na amani tu.
Tunafurahi sana tena kuona gouvernement mweneo yetu. Tunaambia gouvernement isogee tu, iendelee tu kuwarusha hawa wa M23 mpaka kwao. Wana tulikuwa naishi mbaya juu tulikuwa tu na rebelle, unaona tu rebelle hana, tulikuwa tunaishi mbaya sana sana.
Leta tunaifurahia ikuye Ngungu, hatupendi M23 Mungungu. Kwabo waende Rwanda na sie tubakie Mkongo yetu. Tuliishi nabo na ni vidudu tu.
Naam, karibu tena ndugu mtazamaji, baada ya kuweza kusikiliza habari zetu za moto, ikiwa ni asubuhi kabisa ya saa 12 majira ya Afrika ya Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki, ambako unasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Shukran sana kwa Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakei Afrika Kusini, Papi Afrika Kusini, pia na Jacques Bahati kutoka Colombia, Missouri ndani ya Marekani, na wote ambao mko mnaendelea kuangalia Baraka1 TV, msikose kushare, kusubscribe na kulike ili muweze kuwa napata habari zetu za moto kila wakati. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Ungana na Baraka1 TV kwa nia njema kabisa ya kuwasaidia wazalendo. Wakati mwingine majira ya saa 6 mchana. Chao chao. Rajabu Akili Kabonga.